Nas'aluka an ummati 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 la arda wahid min ummati fi jahannam. Qala Allah ya khali al-hammi ma ashfakaka ala hadhihi al-umma ummatuka qalbun dha'ifu wa anta an-nabiyyu sharifu wa ana rabbul latifu fakayfa yadhi'u ad-dha'ifu bayna ash-sharifi wal-latif. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Thumma uhayyikum bi tahiyyati al-islam, at-tahiyyatu allati awwaluha aman wa awsatuha rahma wa hiya salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitarudia tena salamu, semeni inshallah. Salamu inayokutolea na kutakia amani, Mungu akuvushe salama katika hili janga ambalo shehe wetu ametueleza. Salamu na kutolea na kutakia amani juu ya maisha yako mazima yaliyobaki katika ulimwengu. Salamu inayokutolea na kutakia amani na salama siku ambayo Mola wetu anatueleza kalla idha balaghat taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltafat as-saqu bis-saq ila rabbika yawmaidhin al-masaq. Siku hiyo roho itakapofika katika mitulinga, kisha ataulizwa au utaulizwa, nani wa kuirejesha roho hii katika kiwiliwili chako? Hakuna atakayejibu, na roho hiyo kukimbizwa kwa Mola wako mtukufu na kutakia amani siku hiyo. Imekuwa ni faradhi kwako kutoa sauti kuitikia salamu hiyo na kutakia amani siku ambayo utakuwa peke yako. Kaifa tatakunu ahwaluna idha uhmilna ala a'naqi rijal, vipi zitakuwa hali zetu tutakapokuwa tumebebwa juu ya mabega ya wanaume kwenda kuzikwa, uko peke yako. Lakad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Hapa unahitaji amani na salama kutoka kwa Mungu kuliko chochote. Ano leo mimi nakusalimia na kukutakia amani hiyo. Amani ninayokutakia leo ni siku ambayo yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mmoja atakuwa na la kwake lenye kumtosheleza. Na kutakia amani siku hiyo, wewe ni wajibu wako na mimi kukutakia amani, na imekuwa ni faradhi kwako kutoa sauti kunitikia juu ya amani hiyo. Kila Muislamu anayemwogopa Mungu mtaitoa salamu, atoe salamu katika kuitikia. Semeni inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, shukurani za dhati zimwendee Allah tabaraka wa taala, na sala na salamu ziende kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kisha kwa ajili ya Mungu na kuombeni mliokaa msikitini, nipeni walau dakika 10 inshallah, alafu tufanye dua inshallah ili tuweze kutawanyika. Semeni inshallah. Na nikisema inshallah, sema kweli inshallah, itoe sauti, kwa sababu hakuna uhakika, hakuna mtu mwenye uhakika walau dakika moja pumzi ataendelea kuivuta. Semeni inshallah, semeni inshallah. Ndugu zangu Waislamu, moja kati ya masiku alipatikana mtu mmoja, nitakuwa nakwenda alafu narudi kwa baba yangu hapa. Semeni inshallah. Moja kati ya mtu alipatikana mwenye dhiki ya maisha, maisha yamempiga kweli kweli, kama nilivyokupiga mimi na wewe, hali ngumu kweli kweli. Yule bwana hana cha kufanya, kwa sababu hana taaluma, hana elimu, hana chochote anachokiweza katika mgongo wa ardhi. Huyu bwana akaona kazi nyepesi ni ipi? Akaona kazi nyepesi ni kuchukua ndoano na kutafuta bahari ilipo, kama ni ziwa, kama ni mto, niende.
Semeni insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, atatruku ribha fima fihi khusranu, moja katika darsa ambazo nishakumsikia baba yangu hapa, Imamu wetu Sheikh Walid alitoa darsa akasema, mwanadamu akanukuu mwanazuoni anasema, mwanadamu anahangaikia vipi kitu ambacho mwisho wake ni hasara. Na ndivyo tulivyo mimi na wewe, tunahangaikia kitu ambacho mwisho wake ni hasara. Kitu gani ambacho mwisho wake ni hasara? Ni hicho kiwiliwili ulicho nacho hapo, ndio unatupa almasi katika maji bila kujua. Mwanadamu apate furaha ya kweli, na wala huenda hotuba ya leo iliyotolewa isimliwaze. Mwanadamu kinachomliwaza cha kwanza, kama hana kiwanja apate kiwanja. Akipata kiwanja, moyo wake unatulia. Kwanza anaridhika, moyo wake unatulia. Akitulia moyo wake kiwiliwili, kwa sababu mwanadamu ananenepa kwa kuridhika. Mwanadamu kiwiliwili kinajiachia, ananenepa. Atatruku ribha fima fihi khusran, mwanadamu anakihangaikia kitu ambacho mwisho wake ni hasara. Mwanadamu haitoshi, akatamani ajenge, akahangaika ya halali ya haramu, akatuma, akasema uongo, akatumia maneno ya propaganda, ili mradi la kwake lijenge, la kwake liwe. Na Mungu anasema, Mungu si Athumani, yarzuqu liman yashaa bighairi hisab, anakuruzuku Mola wako mlezi. Unajenga nyumba ya milioni 40, milioni 60, ya halali ya haramu umeingia. Baada ya kuijenga nyumba yako, mwanadamu haridhiki isipokuwa hatua ile ya kunenepa mwili baada ya nafsi yake kutuama, hatua nyingine katika maisha yake akaipiga, basi kiwiliwili pia kinaendelea kuongezeka. Utamwona yule bwana sasa amani anazidi kuipata, na sio ala bidhikrillahi tatmainnu qulubi, isipokuwa maisha ya kilimwengu yanamfanya apate amani. Mwili unasema nipe, mwili unajiachia. Mwanadamu akaweka furniture za kutosha ndani ya nyumba yake nzuri nzuri. Mwanadamu akitamani apate mke mzuri mno, akitembea naye kila mmoja anamsifia, anasema naam, umepata mke. Baada ya hapo hatoridhika mwanadamu, atatamani apate watoto, tena watoto wenyewe atatamani apate wanawake na wanamume, yani Mungu amchanganyie. Mungu si Athumani, Mungu anakupa. Mwanadamu baada ya kupata watoto, kila anachokitaka anakipata, bado atatamani apate gari, gari zuri mno, kubwa la kufa. Ukipanda ndani ya gari kuna AC, ukishuka ndani ya gari anaingia ofisini kwake kuna AC, akitoka ofisini akirudi nyumbani anakutana na mwanamke mzuri anayejua kupika, ndani kwake kuna AC. Mwanadamu analala sehemu ambayo upepo mwanana unampiga. Mwanadamu anazidi kunenepa, masiku anayapoteza, anazidi kutupa almasi katika bahari kwa kusubiria kilo mbili, ambazo kilo mbili zenyewe ndio hiyo kupata kiwanja, kujenga nyumba, kupata mke mzuri, kupata watoto, kupata kila anachokitaka, na anasahau haya masiku yanapokatika, hajui kwamba kesho yake itampambazukia yuko wapi. Adunia thalathatu ayyam, dunia ni masiku matatu. Namalizia darasa yangu, jana ilishaondoka, hairejei mpaka kiama. Itakuja kuthibitisha yale ambayo uliyapoteza katika siku ya jana. Waleo naishu wala nadu, leo tunaishi ndani yake ndugu zangu Waislamu, lakini haitadumu. Sasa hivi inakwenda saa 9, basi ujue saa 10 unaweza usifike, au saa 11 au saa 1 usifike. Lakini walghadhi, siku mbaya kwa mwanadamu ni kesho. Usiwe na matumaini makubwa juu ya kesho yako. Walghadhi la nadri aina sanakun, mwanadamu hajui kesho yake itampambazukia yuko kaburini, hajui kesho yake itampambazukia yuko hospitali, hajui anaingia wala anayetoka, hajui mwanadamu kama kesho yake itampambazukia yuko katika hali ya Dar es Salaam. Hasara ni nini? Baada ya kumtenga Mungu kwa masiku, kufanya yale unaona ndiyo sawa katika maisha yako, kilo mbili za samaki kuzihangaikia, na siku ambapo mwanadamu atapambazukiwa kujua kwamba masiku yalikuwa ni zaidi ya almasi katika maisha yake, ni siku ambayo roho yake inapotoka, ameanza kuyaona yale yaliyokuwa yamefungwa kwake asiyaone, ya ghaibu yamemwijia, mara mauti amemuona. Hapo ndo anajua sasa mwanadamu aliyebaki na ile almasi moja, zote amezitupa katika maji, ndio anajua kumbe nilikuwa nachezea bahati. Hapo ndo mwanadamu atapiga kelele, ataambia lima akhartani ila ajalin qarib fa asaddaka wa akun min as-salihin. Lima akhartani ila ajalin karim fa asaddaka wa akun min as-salihin. Ndugu zangu Waislamu, mwanadamu kafa, kapiga kelele, hakuomba Mola wake, Mola wake kamkatalia. Mwanadamu baada ya hapo atakuwa Kamilifu Waislamu wote msikitini. Kati ya kutupa chepe katika kaburi na kuswalia maiti, jambo gani linalokimbiliwa? Chepe. Sasa litakuwa na faida kwako. Mungu ndo anawaelekeza watu haya, kamtupie ni chepe ya kwake imekwisha ubiri, nibakishieni mimi huyo mtu wangu. Kuswalia hata mtoto wako uliyezaa siku hiyo anaweza akakaa pembeni akajifanya na machungu ya kufiwa, akashindwa kusema Allahu Akbar, akashindwa kufika mahala ambapo takbira ya kwanza ni sura al-Fatiha, takbira ya pili ni swala ala nabii, takbira ya tatu ni kukuombea wewe mzazi wake kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu maskana fil janna, kama ni mwanamke Allahumma ighfir laha warhamha waskanaha maskana fil janna. Mwanadamu huyu amenenepesha kiwiliwili chake katika mgongo wa ardhi kwa kutafuta mali na akamkimbia Mola wake. Utulivu wake ni katika kupata mali na utulivu wake sio ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Baada ya kiwiliwili kuwa kimenenepa.